Yesu alikuwa na nguvu za uponyaji, lakini wale wote waliomzunguka Yesu hakuna aliyezivuta. Yule mama kwa imani yake alisema, nitajipenyeza ndani ya umati wa watu, nitaenda nitagusa pindo lake, likigusa tu nitakuwa mzima. Akaenda akagusa, alipogusa akawa mzima saa ile. Maanake imani inavuta nguvu za Mungu. Hivi unanielewa? Hivi unanielewa? Mimi naombea wagonjwa, upone usipone utajua wewe. Usipopona shauri lako. Shauri lako wewe na Yesu. Tena Mungu nisikie, nikimwombea mtu asipopona shauri lako. Anayeponya ni Mungu. Mimi nakubandikia mkono uwe mzima. Haleluya. Hata wewe kaa unaanza kuteseka, usipopona utajua wewe. Njoo kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpigie Yesu makofi kama unanielewa. Wako wapi washindi? Waonyeshe mkono mahali hapa. Wanataka tuishi maisha ya ushindi, tuishi maisha ya kufanikiwa, maisha ya kumiliki magari, ya kumiliki majumba. Majumba ni ya kwetu, mbinguni hayapo. Kula chips mayai mwanangu, mbinguni hakuna chips mayai. Piga kuku katika jina la Yesu. Mbinguni hakuna kuku. Endesha V8 kule mbinguni kule. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Usipoendesha gari utajua wewe. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikupe historia hapo nimalize. Nitaombea wagonjwa hapa. Hata kama unaumwa ukimwi njoo. Kwani ukimwi ni kitu gani? Nitajie kirefu cha ukimwi.
Upungufu wa kinga mwilini.
Upungufu wa kinga? Kipi Mungu anafanya na kuongezea kinga? Kwani Mungu kuongezea kinga shilingi ngapi? Eh? Hebu nijiulize, yaani dada mzuri hivyo una ukimwi, naona kupata. Kaka Elisa, uona ukimwi. Unakubali? Njoo nikupige bao hapa, alafu kutoka hapo ukapime. Nitaombea wagonjwa mbalimbali, na wewe kama una ukimwi utajiunga na wagonjwa wale. Naombea ukimwi, upungufu wa kinga. Leo Mungu atakuongezea kinga katika jina la Yesu. VVU msikie leo, lazima muondoke katika jina la Yesu. Virusi vya ukimwi now I command you out in the mighty name of Jesus Christ. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Ninakushauri upone ili uolewe, uwe na familia katika jina la Yesu. Shida inakuja wapi? Hivi daktari amekwambia dada, wewe unaweza kuwa ukimwi. Dada una kansa na hii kansa ina hali mbaya sana. Hayo ni majibu ya daktari, lakini kuna kitu Mungu anasema. Mungu anasemaje? Kwa kupigwa kwake sisi tupona. Daktari anasemaje? Dada, hii kansa utachukua, utamaliza huu mwaka. Lakini Mungu anasemaje? Sitakufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo ya Bwana. Is up to you. Kipi unafuata? Majibu ya daktari au majibu ya Mungu? Hey, hakuna kitu ninaamini kama neno la Bwana. Simwogopi daktari, sisikii majibu ya daktari, nasikia majibu ya Mungu aliye hai. Anasema sitakufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo ya Bwana. Haleluya. Watu wamekwambia utajenga, wamekwambia utafanikiwa. Mungu hajasema hivi. Mungu anasema utakuwa kichwa lakini hutakuwa mkia. Mwingine anasema ukifaulu wewe niite huko nimekaa pale. Usisikize maneno ya watu, bali neno la Mungu. Haleluya. Mungu amesema nini? Shughulikia neno, achana na maneno. Watu wana maneno, Mungu ana neno. Neno li hai, lina nguvu za kutisha katika jina la Yesu. Niseme siseme? Niseme siseme? Kwanza wiki nzima hii hujahubiriwa. Unataka nikuhubirie dakika 5 uende nyumbani. Hebu nisikilize nikusimulie story. Biblia usome. Hapa dakika 5 uondoke. Nilisoma kitabu kimoja. Yule kaka form 1 ya kusoma kwa sababu alikuwa anaumwa na form 2 hakusoma. Alikaa nyumbani muda mrefu. Lakini baadaye alipoamua kuendelea na masomo akaendelea kidato cha 5. Hali ikawa mbaya sana kwenye masomo yake. Especially somo la hesabu. Hali ikawa mbaya sana. Anasema baadaye nikaokoka. Nilipookoka nikaamua kumwamini Mungu katika masomo yangu. Nikasema pamoja na kwamba sijasoma form 1, form 2, pamoja na kwamba sina uwezo mkubwa darasani, lakini nimeamua Nitafaulu. Akasimama na ule mstari unasema hivi, utakuwa kichwa, utakuwa mkia. Anasema nikawa ninatembea na ukiri ule mstari, nitakuwa kichwa, sitakuwa mkia. Ukiona una hofu, unaumwa, alafu 70% utakufa, utakufa, utakufa. 30% utapona, utapona, wewe utakufa. Yaani uko pale kitandani pale, unaumwa ugonjwa, una hali mbaya kweli, 90% utakufa. Watoto wangu mimi, last born itakuwaje? Mashamba ya nini? Nitakufa, nitakufa. 90% wewe unakata moto. Inabidi ukiwa unaumwa 90% nitapona, nitapona. Hapo 10% sitapona, wewe utapona. Kwenye mitihani nitagraduate, 75% nitagraduate. Zilizobaki zile sidhani kwa hii hali wewe umegraduate. Lakini ukiona mwanangu 80%, sivai joho kwa hii hali. Na ile keli na ile saa sivai joho. 75% wewe uvai. Trust me. Kuna mtu mmoja imani, ndio kufundisha imani leo. Nimeachana na watu naongea shagala bagala. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja aliniambia utanyoka. Utanyoka. Anasikia neno utanyoka, utanyoka. Imefika tarehe ya kunyongwa, wameweka ile sehemu ya kunyongewa. Alafu hawakuipitisha ile mashine ya kunyongea. Wakachukua barafu, wakaipitisha shingoni. Yule mtu akafa. Unajua kwa nini? Mentality yake amejua nitanyoka. Ameshapoteza matumaini. Naongea na wewe mtu hapo ambaye unasema sita graduate. Check yani kwa circumstances utoboi. Kwa circumstances. Kiukweli kwa circumstances, ila kwa imani unatoboa katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Nini maana ya imani? Imani ni kwenda against na circumstances. Circumstances nasema utakufa, lakini wewe imani yako unasema sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo ya Bwana. Mimi nakwambia hata kama unaumwa unakukulia mashine, huku unasema sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo ya Bwana. Madaktari wakija wanakuona unasema sitakufa. Imani ni uishi, ukizembea unakata moto. Yaani mambo, oh, niite wangu nimwage, takufa mie, unakata moto. Yule bwana na hali mbaya. Tuko kwenye ile story tutaimalizia. Mwambie jirani yako tunamalizia. Mwambie jirani yako tunamalizia. Mtu akawa anatafuta sehemu ya Biblia. Haleluya. Angalia historia kitabu cha Eliya. Yule bwana akaamua kumwamini Mungu. Anasema nikawa natembea ninasema nitafaulu. Mimi ni kichwa wala sio mkia. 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 Biblia inasema hivi, Mungu ni Mungu ayatajaye yasiyokuwepo kana kwamba yamekuwepo. Mungu alikuwa anamwambia Ibrahimu, baba wa mataifa mengi. Wakati wa Ibrahimu ana miaka 90 na kitu hana mtoto. Alafu Mungu anamwambia Ibrahimu, baba wa mataifa mengi. Manake Mungu ni mtu ayatajaye yasiyokuwepo kana kwamba yamekuwepo. Bro, wewe ni bilionea. Wewe ni bilionea. Lakini naweza nikakuita mimi bilionea. Bilionea. Kuanzia leo anza kujiita bilionea. Ayatajaye yasiyokuwepo kana kwamba yamekuwepo. Nikuulize kitu. Kuna mambo kwenye maisha yako hayapo, si ndio? Lakini unapenda yawepo, si ndio? Anza kuyataja yasiyokuwepo kana kwamba yamekuwepo. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Huna mtoto lakini unasema Mungu asante kwa watoto. Mimi nina watoto mapacha. Oh, nitanyonyesha. Kanda raba saka. Hata kama una miaka 40 unasema Mungu asante kwa watoto. Wapo wa kiume, wapo na wa kike. Asante kwa ajili ya Joshua. Wapo watajie na majina, hiyo ndio imani. Haleluya. Kwa mfano mimi hapa nina kizazi. Mimi nina kizazi hapa. Nitachomoa mapacha. Haleluya. Na yataje yasiyokuwepo kana kwamba yamekuwepo. Nani atanishtaki? Nani wa kunifunga? Haleluya. Kuna mwanaume mmoja unampenda, unafikiria kwenye kichwa chako.